Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ikumbukwe kwamba Ally Kamwe ndiye alikuwaga mtu wa kwanza kubariki uwezo na kipaji cha Mohamed Doumbia. Sasa leo mambo yamegeuka, Ally Kamwe ameshindwa kumtetea Mohamed Doumbia. Sasa kuna maneno kadhaa ambayo Mohamed Doumbia ameyazungumza, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe kwamba kuna msimu ambao Stephane Aziz alisajiliwa, ulikuwa msimu 2022 2023, anajiunga na klabu ya soka Young Africans. Ule msimu nadhani Stephane Aziz ndiye mchezaji pekee taifa hili ambaye alitangazwa, alikubalika na usajili wake au utambulisho wake ulikuwa mkubwa mno. Nakumbuka tulilala saa 9 za usiku watu wakimsubiri Temon 3 kushuka katika ardhi ya JK Nyerere, lakini mwisho wa siku msimu unaanza, Stephane Aziz alikuwa kama anasuasua hivi. Yes, msimu unamalizika ana goli 8, assist zilikuwa kama 9 tu. Watu wakasema hamna shughuli. Ndipo ambapo Young Africans walichukua jukumu la kutaka kumpeleka Ihefu kwa mkopo kama hivi hivi ambavyo ilikuwa kwa Mohamed Doumbia. Sasa Stephane Aziz ikumbukwe alisajiliwa kwa mkataba wa miaka 2 tu pale Jangwani, na ndiye mchezaji pekee ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi sana kuliko mchezaji yeyote. So nini ambacho kilifanyika baada ya hapo ni kwamba Stephane Aziz aliomba kwamba engineer, please naomba mwaka huu ni umalize, yani mwaka wa pili amalize mkataba wake ili aondoke. Lakini neno ambalo alizungumza alisema kuhusiana na performance, inawezekana nashindwa kuingia kwenye mfumo moja kwa moja kwa sababu ndio ugeni, kwa sababu ligi ya Tanzania kwanza ni ngumu, pili inahitaji maandalizi. Kuhusiana na mpira ambao ninaujua mimi ni tofauti kabisa na ambao wanaujua wao au Watanzania wengi wanaujua. Mimi mpira naujua na ninaweza kuucheza yao. Hayo yalikuwa ni maneno ya Stephane Aziz. Sasa leo inakuja kujirudia ile ile kama ya Doumbia. Tunapawa taarifa kwamba Stephane Aziz maana kwamba Mohamed Doumbia anakwenda katika klabu ya Singida Black Stars kama loan contract, kwa mkataba wa mkopo, kwa maana ya kuwa mchezaji wa Yanga ambaye anaenda kutafuta fitness katika ardhi au katika ardhi ya Malkia Rit kule Singida. Yes, is it true kwamba hili linawezekana ikiwa kama kuna sajili ambazo kwa wananchi ni pendwa zaidi ni Mohamed Doumbia. Huyu ndiye ambaye kiukweli ni mchezaji ambaye ametokea kupendwa zaidi na wananchi na ametokea kuonekana kuwa ni iconic ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So what is going on ni kwamba Mohamed Doumbia anasema anachokielewa yeye mpira ni sanaa na sanaa ya mpira inachezwa kichwani na malizikia miguuni. Maybe watu wananiangalia sana the way ambavyo nipo kimwili au hawajajua kiakili nipo vipi, ila naamini kwamba ligi ya Tanzania haijanishinda na haiwezi kunishinda forever ever, kwa sababu nimecheza katika klabu kubwa, lakini pia katika ligi kubwa kule Shek ambayo uwanja unakuta una takribani watu 350,000, 200,000, lakini niliweza kumudu pressure na nimeshakuwa man of the match katika mechi nyingi sana. Mara nyingi sana nimekuwa nikitajwa katika kama mchezaji bora wa mwezi. So I think imani ya Ally Kamwe kwangu kuniita AI haikuwa wrong, bali ni sahihi kabisa, lakini nahitaji muda ili niweze ku prove wrong.